Mtazamaji wa Ayoma Media, karibu tuzungumze na MZARAMO wa Simba kuhusiana na mchezo wao wa Klabu Bingwa Barani Afrika ambapo wao wataanzia ugenini kama ilivyo kwa watani wao, na mchezo huo ni dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Watasafiri mpaka kule katika nchi ambayo alizaliwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwenda kukipiga dhidi ya Power Dynamos. Lakini tutagusia pia kuhusiana na upande mwingine wa African Football League. Yeye MZARAMO hatujamsikia maoni yake mara baada ya kupangwa na giant mwingine kutoka Afrika, Al Ahly ya kule nchini Misri. Yeye ana lipi la kusema kuhusiana na mchezo huo ambao ni Oktoba 20 Benjamin Mkapa. Lakini kabla ya huko ni dhidi ya Power Dynamos kuisaka tiketi ya kushiriki hatua ya makundi kwa mara nyingine tena. Naitwa Zaina Mohamed, Jafet wa Mipango yupo nyuma ya kamera. MZARAMO, mnaanzia ugenini dhidi ya Power Dynamos kule nchini Zambia kwa kina Mwamba Lusaka Chama. Ni mara ya pili hii kwa kumbukumbu zangu, msimu ulioisha mlianza
Vipi?
Kikiwaza sana umenisikia. MZARAMO, mnaanzia ugenini Klabu Bingwa Barani Afrika dhidi ya Power Dynamos. Mpaka sasa basi mbili zimeshajaa kwa upande wa Simba. Upo kwenye basi mbili ambazo zimejaa?
Yeah, nipo kwenye basi mbili. Unajua sisi tunawakilisha mashabiki wote. Kwa hiyo ina maana watu kama sisi ukimzungumzia Kisugu Mikoi, MZARAMO wa Simba, Dr. Mohamed Haji Simba na wengineo, kina Kane, sisi lazima tuwe wa kwanza. Inakuwa chachu ya wale wengine wanaurau ili tuweze kuungana twende pamoja. Basi mbili zimejaa kubwa, lakini pia achilia basi mbili. Kamati ya Rombayo wametoa kosta moja. Lakini ukija mpira pesa nao wametoa moja. Kwa hiyo palipotangazwa kwa pamejani huku kwenye Simba sie tofauti na wengine ambayo watasema sijui kuna kosta imetoka Kahama sijui wapi imejaa. Hizi basi mbili zilizojaa zimetoa klabu, klabu zimetoa basi mbili ambayo kubwa, kwa hiyo zimejaa. Nadhani basi moja linaingia abiria nadhani 60, Kwa hiyo na lingine 60, Kwa hiyo mashabiki 120 tayari, lakini ukija zile kosta mbili abiria 27 27, umeona kadhaa. Kwa hiyo na hakika kwamba tutakwenda Levy Mwanawasa kwa nguvu zote. Hapo hujasema wale waliokuwa Tunduma wapi wapi nao wapo, lakini kwa kuwa peji haiwezi kusema fulani anasafiri, ndio hivyo. Kwa hiyo ina maana na hakika kabisa Levy Mwanawasa mashabiki wa Simba watakwenda na kwenda Levy Mwanawasa, hakuna chochote kinachotakikana zidi ya ushindi. Tuliwapima hapa, tuliwaona ubora wao, lakini ile ilikuwa rasharasha. Sasa mvua kamili tunaenda inaenda kunyesha kule, lakini tukimaliza kule tunakuja itanyesha huku. Kwa hiyo kila mwana Simba matamanio yake ni kuhakikisha wanakwenda. Kwa hiyo dua za wana Simba wote wanaiombea Simba ipate mafanikio, lakini watu wengine wale wote wote wanaweza kusapoti. Tunao kiukweli baadhi ya watu labda ukiangalia kundi moja hivi lakini Papa Haifu, Simba supporters wamefanya jambo, wamesapoti kidogo kunisapoti, lakini na wengine pia na baadhi ya watu mimi nawaambia tu wale mashabiki wote wa Simba wakiona wapiganaji wanakwenda basi wahakikishe chochote walichonacho wawasapoti ili waende kupigana. Kwa hiyo tunaamini kabisa sisi ndo wakali wa klabu bingwa, hamna mtu anayobisha. Miaka zaidi ya 7 hii, lakini niseme tu kumpa Karia maua yake. Uongozi wa Karia wote umeona Simba kwenye klabu bingwa wamefanya nini. Pamoja tuliangukia bahati mbaya shirikisho mara moja kwa bahati mbaya, lakini kwenye klabu bingwa tunafanya nini? Lakini ukikaa ukiangalia timu ya taifa hiyo ya watoto umeona inafanya vizuri, lakini
Tuendelee.
umeona inafanya vizuri. Kwa hiyo ina maana jinsi gani nasema mpira ulivyokwenda mbali. Unaona leo hivi watani wetu nao wameamua, walikuwa kwenye usingizi, sasa wametoka usingizini.
Baada ya kutoka usingizini sasa unawaona wanakuja. Sasa wanaanza na wao sasa kujulikana kimataifa. Kwa hiyo unaona hata wakipangiwa timu unaiona inaona kwamba Tanzania kuna timu, lakini ukiangalia Simba ndo baba wa ya mashindano. Hata unaona hiyo miaka mitatu niliyokuambia tumecheza klabu bingwa robo finali, lakini umeona chama cha mpira CAF wameweza sasa kutupa ule sifa kubwa ambayo tunacheza Super League. Ile Super League hatukuipata tu kwa maneno maneno. Kazi tunayoifanya, wachezaji wetu wanapambana, viongozi wanapambana kuhakikisha kimataifa tunafanya vizuri. Ndio yale, unajua sio mchezo. Unakaa mtu inakuja timu kubwa kama Al Ahly, unakaa unampiga hapa, anakuja Wydad unampiga, kaja Kaizer Chiefs unampiga. Umeona? Ile kila mtu awe na kwao. Sasa Simba sisi tumeitumia vizuri kwetu. Kwa hiyo ina maana mambo tunayofanya ni makubwa. Kwa hiyo tunaomba Mungu siku ifike ili tuhakikishe Power Dynamo apate haki yake. Haki yake anajua atapata. Sema anachelewa tu.
Anachelewa kuipata.
Haki itakuja, haki itakuja. Ila inachelewa kuipata. Ikifika siku basi atapata haki yake. Na anajua kwamba hapa tulipokwenda ndo mwisho, tutajipanga mwakani, kwa sababu mtu anasema mwisho kwa yule aliyopangiwa. Hapa tulipopangiwa ni mwisho. Kwa hiyo tutajipanga mwakani. Kwa hiyo hii anatimiza tu lengo. Kwa hiyo anajua hicho.
Kwa namna ambavyo mmejipanga mashabiki, mnaamini kwamba mnaenda kuiteka Levy Mwanawasa pale Ndola, Zambia?
Sana sana, kwa sababu kule kule Zambia kuna mashabiki wengi wa Simba. Wengi wa Simba. Toka Chama alivyocheza Simba kuna wengi, tuna matawi mengi ya Simba kule. Kwa hiyo sisi sio tunaokwenda huo, sisi tunayokwenda kuungana na wanasimba wenzetu ambao wako kule. Lali Bwalya kaja na mashabiki wake huku. Umeona Lali Bwalya kaja na mashabiki wake huku. Lali Bwalya kaja na mashabiki wake huku, lakini Chama alianza kuja, umeona Moses Phiri kaja na mashabiki wake huku. Kwa hiyo ina maana kule unaona kwanza walianza kwenye familia, lakini familia ikaondokana. Ivyoondokana na familia wakaja na mashabiki wengine. Unajua mimi labda kama ndo mfano mdogo wangu anacheza klabu ya Simba, alafu mimi niko huku, basi lazima nitaishabikia. Mfano mfupi, Mbwana Samatta alivyokuwa anacheza kule nje, anaamaama na mashabiki wanaama, kama unakumbuka. Watanzania wanaama. Hapa tuko area ya Mbagala, lakini kiwanja alocheza Mbwana Samatta kiko hapa nyuma. Umeona? Hapa siku ya Mbwana Samatta ilikuwa mechi gani inacheza? Lilifungwa skrini kubwa hapa. Mechi inachezwa huko nje, lakini watu wa Tanzania wanafuatilia. Kwa hiyo na kule hivyo hivyo mashabiki wa Larry Bwalya walikuja, wamehamia Simba, lakini wa Clatous Chota Chama wamekuja wote, kama walivyokuwa Msumbiji Luis Miquissone alivyohamia hapa, wengi wengi wamehamia. Mimi washakuwa marafiki zangu, niko nao mtandaoni, wanafanya hivyo kuisupport Simba. Kwa hiyo kule tunapokwenda sisi ni sio tunakwenda ugenini, yani tunakwenda nyumbani.
Kwa dozi ishaandaliwa.
Yeah, tunakwenda nyumbani kwa wanasimba wenzetu. Kwa hiyo tunapokwenda kule ni kuungana na wale kuhakikisha. Unaweza ukashangaa Levy Mwanawasa, Simba tukawa nusu na wao wakawa nusu. Kule kule ugenini. Tunaweza kwenda ugenini kule, Simba tukawa nusu ya uwanja na wao wakawa nusu ya uwanja. Huko tunapokwenda, kwa jinsi tunavyojua mashabiki tunao kule na matawi baadhi yapo kule.
Kwa kuitafuta hatua ya makundi mnaanzia pale Levy Mwanawasa.
Tunaanzia Levy Mwanawasa, alafu tunakuja kumalizia nyumbani. Na nyumbani kama unavyojua, nyumbani sisi haswa sasa hivi kwenye ukweli hatunaga ngoma za kukanga. Ngoma zetu sisi za kushindia. Mvua inyeshe italia, isinyeshe italia. Kwa haiwezi kugoma. Ngoma zetu sisi ni ngoma sio za kukanga, kusema mtu akiiba jiko lako moto hamna, hiyo ngoma haitalia. Ngoma zetu sisi ni za kushindia. Mvua inyeshe jiko hakuna, italia tu, kwa sababu ni ngoma za kushindia. Kwa hiyo tunawaambia tu, tunawakaribisha. Baada ya kumaliza kule tutakuja huku, lakini kule tunakwenda tu matayasari. Habari kamili ipo hapa kwa Mkapa.
MZARAMO, tukitazama draw ya African Football League mmeangukia kwa Al Ahly. Wewe ni mmoja wa mashabiki ambao ulikuwa unasema hivi tunawataka Al Ahly, tunawataka wale vilabu vikubwa barani Afrika kama Mamelodi, Wydad, kipindi hicho ulikuwa ukizungumza Raja, hao mmeshacheza nao. Safari hii ni Al Ahly tena ambao mmeshacheza nao Benjamin Mkapa, mkamfunga goli la Meddie Kagere, goli la Ruiz. Safari hii tena lenu ni lipi mashabiki, baada ya kujua kwamba huyu ndo mpinzani wenu?
Ukubwa wa Simba na sisi tunavyoiona Simba ni si ya kumwogopa mtu. Al Ahly kwetu sisi sio mgeni. Al Ahly tumepambana naye, unajua hivi karibuni hapa tulicheza mechi 4. 1-0 Meddie Kagere tulichezea 5, lakini akachezea goli moja la Luis Maxon tukachezea 1. Kwa hiyo ina maana sisi sio kwamba tunaiogopa Al Ahly. Huku tunapokwenda na sisi sasa tumewawekeza zaidi, tunapata wachezaji wenye quality kubwa. Ndio maana umeona Simba wamesajili wengi ma MVP ili kufanya vizuri. Ukimwangalia Chefondo Malone, nafasi ya Onyango kuja kuziba yeye, sio viongozi walikosea. Naona nyinyi pia waandishi mmeona Simba wamefanya kitu gani. Kitu ni kikubwa kabisa walichofanya Simba, kwamba tunaboresha kikosi chetu. Al Ahly hapo awali alikuwa na kikosi kizuri kabisa, kizuri, lakini alikuja alifungwa na Simba. Goli la Meddie Kagere, walikuwa na kikosi kizuri kabisa, yani nakwambia golini walikuwa na Mohamed Al-Shanawi, kushoto huku walikuwa na Mohamed Hani, namba 3 alikuwa nani, alikuwa mtu mmoja anaitwa Ali Alu, umeona? Namba 4 Ashraf Mohamed, sentafu Badro Banun, namba 6 Alo Dieng, namba 7 Amri El Soyela, namba 8 Ramadhani Sobi, namba 9 Junior Agei, namba 10 Hamdi Fati, namba 11 Hussein El Soyela. Kikosi kilikuwa kizuri, wachezaji wenye quality nzuri, lakini alikufa. Alikufa hapa. Sasa itakuwa sasa hivi Al Ahly kajichokea mpaka ajitafute, na anaingia wakati anajitafuta. Akishakuja hapa sisi hatumwachi.
Kwa mnajipigia.
Lengo tunalolitaka sasa hivi kumpiga Al Ahly goli nyingi. Tunajua tulipokuwa tunakosea wapi kucheza na mkubwa, kumfunga moja moja ni haitoshi. Kwa hiyo inachotakiwa akija hapa hivi, lakini niseme tu ni usifie uongozi, tumebadilika. Simba sio akuja kwako umfunge 4-5, kule tulishatoka. Kwa hiyo hapa tuna hakika tukipata goli 3-4 basi tuna hakika huko tunapokwenda tutakwenda tu kuzuia na nini na nini hiyo, kwa sababu mpira ni upate matokeo. Upate matokeo haswa ukiwa ugenini. Nyumbani cheza mpira mwingi, lakini ugenini ni upate matokeo tu.
Baadhi ya watu wanaamini kama mnaenda kushiriki tu hii, mnaenda tu kushiriki lakini sio kushindana na kufuzu tu inayofuata.
Ujue kwenye hii tulikuwa tucheze fainali eh? Kama Ali Salim angempata yule kocha wake wa makipa, tulikuwa tucheze fainali. Sikacheza nani Wydad fainali. Wydad pale si Mohamed wa tano, umeona kilichotokea. Amekuja kutufunga kwa njia ya matuta. Kwa hiyo ya matuta ina maana goalkeeper wetu hakuwa vizuri hivyo. Toka alivyompata yule kocha umeona anaonyesha uzoefu mkubwa kabisa. Unamuona anadaka. Sasa hivi hata mwana Simba ukimwambia bwana akae Aishi akae Ali Salim, watakwambia muda wa penalti Aishi atoke nje akae Ali Salim. Inakuwa kile alichokionyesha. Lakini na yeye Aishi anaingia kwenye mikono salama ya mwalimu. Atafanya vizuri na hakika sasa hivi pale wote unaona unamuona Ayubu nayo yupo. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunaamua hii mechi nani na nani, labda Simba na Yanga, kocha anaamua Simba na Yanga niweka mweke Mwarabu. Tunaweza tukaenda huko bwana nani na nani. USM Alger anacheza na Simba labda ikitokea Aisha kaa pale golini. Kwa hiyo tunaamua tu Aisha akae wapi, Ayubu akae wapi, Ali Salim akae wapi. Kwa hiyo ina maana Simba sasa hivi kwenye magolikipa hatuna udhaifu wa magolikipa.
Ni Aish, ni Ali, ni Abel, ni Ayub.
Bwana we, hatari tupu.
Ni Ahmed Feruz.
Bana we, hatari tupu. Feruzi yule ndo anachipukia. Tulikutana Manungu kule, nilimwambia mdogo wangu, umemwona Ali Salim eh? Ni kumuomba Mungu na jitihada. Kaza mdogo wangu, maana ni mkazi wa huku Mbagala. Sisi wakazi wa Mbagala, Feruzi ni mdogo wetu wa huku Mbagala. Kaza, onyesha kitu, jifunze, msikilize mwalimu anafanyaje. Inapotokea ukipata nafasi unakuja kuudhihirishia sasa umma kwamba wewe ni goalkeeper wa aina hii, unahitajika Simba. Umri bado mdogo, una kimo kizuri cha urefu, lakini bado mpaka unafika hapa umeonekana unachokifanya. Kwa hiyo pambana mdogo wangu ili ufike mbali. Kwa hiyo tunajua kabisa atafanya vizuri, na hapo baadaye na yeye utamuona anawika tukiwa tunamsifia sasa amekaa golini.
Nikushukuru sana MZARAMO.
Asante sana, nikushukuruni na nyinyi, lakini pia tuendelee kunani kuisifia timu yetu ya taifa.
Sawa.
Sawa, tulikuwa tukizungumza na Mzaramo kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Power Dynamos kule nchini Zambia tarehe 16 mwezi huu wa 9 wa kutafuta tiketi ya kwenda kucheza hatua ya makundi kunako klabu bingwa barani Afrika. Naitwa Zaina Mohamed Jafet wa mipango nyuma ya kamera.